Kanisa. Kanisa inajengwa State House, hakuna pesa inatoka nje. Lazima kanisa ijengwe, Mr. Speaker. Na hiyo Ruto anakuambia dalili yake ya kurudia term ingine. Juu hata hiyo kanisa inachukua 1 billion, 1 billion. Na 1 billion peke yake, Mr. Speaker, hawezi maliza na one term. Lazima arudie term ingine ndio kanisa iishe.
Iishe.
Na Mr. Speaker, sio kanisa tu, ni kanisa kubwa, na William Samoei Ruto ndio pastor. Raila Amolo Odinga ndio bishop.
Bishop.
Kindiki
Soloist.
ndio ako pia hapo. Mr. Speaker, sasa hii kanisa ni hatari. Na William Samoei Ruto, bishop, sasa sio Ruto, sasa ni Bishop William Samoei Ruto. Ukiita Ruto lazima uweke Bishop William Samoei Ruto. Ruto, kanisa ikijengwa, tafadhali jenga ya kubeba. Jenga ya kubeba. Tukimaliza miaka 10 tunabeba, tunaenda nayo, isibaki.
Hata Uhuru alijenga bar.
Na kanisa ibengwe, ijengwe. Watu wa SDA kama kawa Saturday State House, Rona Lejo Sunday, watu wa Muslim Friday, wote State House, kanisa inajengwa. Ruto jenga, na amesema anajenga na pesa yake.
Yake.
Kama anajenga na pesa yake ni yeye anajua.
Hata Uhuru alijenga bar State House.
Na kanisa ilikuwa State House ilikuwa ya mabati. Ruto akaamua kujenga ya 1 point billion. Ruto jenga, pesa iko Kenya mingi. Jenga kanisa, tutaenda. Mr. Speaker, mada nyingine, wacha niingie mada ya kwa nini Raila Amolo Odinga hakuenda kwa matanga ya Ojwang. Oh, Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga si mtu ya kwenda matanga kila mara.
Sasa Ojwang ni nani?
Raila anaenda matanga. Ojwang alikuwa mtu tu mwalimu, na hata alikuwa analipwa na wazazi, sio serikali ilikuwa imemwandika.
Apitie.
Sasa Raila alikuwa anaenda matanga ya Ojwang kama nani?
Kufanya nini?
Kama serikali yote ya Homa Bay ilikuwa huko. Sasa Raila Amolo Odinga hata angeenda bado tungesema ati Raila amekosa kazi ya kufanya, anaenda matanga ya nani? Ya Ojwang. Akikosa kuenda ati kwa nini tena hakuenda? Za baba yako usumbue hivyo. Mr. Speaker, leo nimesikia Rigathi Gachagua akiongea na amesema vizuri ati kuna magoons wanapangwa kuharibu town Sabasaba. Sabasaba nayo maandamano sio kidogo, na hiyo nayo ni kubwa Mr. Speaker. Na hiyo ni kubwa juu tutakutana. O, sisi kama watu wa Raila, Sabasaba inakuwa ya Raila Mr. Speaker. Na mimi nitaenda. Lazima tu niende juu Sabasaba ni ya Raila.
Sio ya Wakikuyu.
Sio hao. Hakuna maandamano tunaenda shopping. Hakuna maandamano Mr. Speaker, tusidanganye maandamano ya nini hao? Mr. Speaker, tusikuja hapa kudanganya raia. Mtu yoyote mwenye anaenda maandamano, mtu yoyote mwenye anaenda maandamano lazima akuwe na target kwa akili yake. Sasa hii majenzi wote wako hapa wanachukua order kwa maduka. Ikifika on Monday kwa gunia, wao walisema nataka nini? Ndio hizi hapa. Hakuna maandamano watu wanaenda kuchukua vitu town, hakuna. Mr. Speaker, ati unaenda maandamano ati Ruto aende one term.
Hiyo ni ndoto.
Hiyo ni ndoto. Na lazima rudie kama hao wengine. Hakuna president mwenye ameenda one term. Nataka uniambie kwa one term ya Uhuru Muigai Kenyatta alifanya nayo nini? Alifanya nini? Kwa one term ya Kibaki alifanya nayo nini? Hakuna.
Uhuru
Uhuru one, oh, nani? Ruto one term yake tu hajamaliza one term, amejenga nyumba. One bedroom ni 700. Bado mnapiga. Bado mnapiga hapa. Na sasa pia William Samoei Ruto anajenga kanisa. One time hajamaliza bado ingine. Na uniambie Ukipea William Samoei Ruto tena tano ingine, atajenga Kenya vizuri kila mahali. Naye term moja tusidanganyane hapa, haendi. Na tuwezi kubali. Wengine walienda term mbili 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 mbili. Why Ruto term moja?
Sasa hao chokora ndio watatoa Ruto.
Nani akubali?
Hao wachokora.
Ati Raila, sasa Raila ameungana William Samoei Ruto, hiyo serikali ni mbaya. Kila mtu anatoka.
Hao wachokora wanajaribu.
Haina shida. Oh, in case Ruto aende nyumbani, Mr. Speaker, hii wacha tu niseme bila uoga. In case Ruto aende nyumbani, in case Ruto aende nyumbani.
Hao wachokora tuliwaona
Oh, aende tu nyumbani kwa bahati mbaya aende. Oh, sasa hapo venye siku ataenda nyumbani, maandamano sasa itaenda siku hiyo tena, siku hiyo. Akienda nyumbani maandamano inaanza. Juu hii Kenya sio kabila moja, Mr. Speaker. Hata bila hao Kenya haiwezi endelea. Sasa hivi wanatembea kila mahali ya propaganda sijui nini nini. Na huku akienda ni jina ya Raila. Hakuna kitu uko nayo. Ati oh Raila amefanya nini? Makazins, sijui makuzo. Mutembea kila mahali makuzo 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 makazins. Luo Nyanza msijaribu kupeleka hiyo jenga. Gachagua, sisi si makuzo wako. Nyinyi watu wa Western tunawapenda. Na bado mbona nyinyi hamna msimamo? Oh, watu wa pia wa Ukambani bado hawana msimamo. Nataka niwaambie kwa nini Ruto atawin 2027. Wewe unapiga mdomo hapa ati Ruto ni one term. Oh, kura yenye Ruto anataka ni kura ya watu wawili peke yake. Oh, mtu wa Western bado amechanganyikiwa, ajui atapiga kura, yeye ajui. Hata kumuuliza president ni nani, yeye ajui. Ukienda Ukambani uliza Mkamba, oh, president ni nani? Yeye ajui. Haja decide atapiga nani kura. Sasa hiyo ukienda Mount Kenya 99 plus 1 Mount Kenya hawataki William Samoei Ruto. In Luo Nyanza 99 plus ni kura ya Raila na ni ya Ruto. Lazima, lazima.
Eh.
Mr. Speaker, mimi nakwambia ukweli yenye najua.
Na ni yani
Mr. Speaker, enda Mombasa.
eh.
Mr. Speaker, enda Mombasa.
Hadi Mkikuyu na Mluo anakataa.
Mombasa hiyo ni kura ya William, hiyo ni kura ya Raila Amolo Odinga na kura ya William Samoei Ruto, hiyo ni block. So saa hii ndio Ruto win president 2027.
Oya. Mimi hata
Mtu
Order, order.
kiboko
Kidogo, kidogo.
hii area.
Wewe, unajua ni tuna nini watakutoa hapa? Kelele ni ya nini? Simsikize huyu jamaa. Ah, endelea.
Mr. Speaker, kulingana venye watu watapiga kelele, tunasema Ruto aende miaka 10 na tumpee 2 years ya source.
Order, order member. Is it a question or point of information?
So Mr. Speaker, nikirudia, nimesema in Luo Nyanza William Samoei Ruto ako na kura 99 plus 1, niko nayo swa. Western wajielewi, wajui wapigie nani? Nitarudia. Ukambani wajui wapigie nani? Kisii wako na kura 8. Hiyo bado hakuna shida. Watu hiyo siku hapo Mr. Speaker. Hiyo nayo hakuna hiyo kura hapo nayo shida Mr. Speaker. So William Samoei Ruto ku win president 2027. Ruto win president 2027 ni rahisi. Na kilose kama kawa tumesema 77 sijui 88. Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Hata sisi tumeanza maandamano, huyo mtu wenye mmeweka anaenda nyumbani. Asante sana.
Haya.